Sheikh Salum, umeuliza swali moja zuri sana, na swali hili wengi hatulijui na watashangaa. Funga ni ibada ya kiwiliwili, au sio? Funga imethibiti katika hali mbili. Funga imethibiti katika hali mbili, imethibiti kwenye kiwiliwili na pia imethibiti kwenye kimali. Kivipi? Allah amesema kutiba alaikumus siyamu, Mmefaradhishwa nini? Kufunga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakuna. Aya zikenda, alafu zikasema walladhina yutiqunahu. Sasa fidia tu ni mali, ni kiwiliwili. Tunaelewana vizuri eh? Kwamba wale ambao yutikuna, yani waliokuwa wagonjwa ambaye inawapa shida, tupo eh? Wao hawaingii, wamewekewa funga kwenye upande wa nini? Malia, watoe fidia wao. Tunaelewana? Yani yule ambaye yeye ana dharura ya kisheria, yeye hatakiwi kuingia kwenye funga ya badani, anaingia kwenye funga ya malia, manake atoa nini? Fidia. Kwa hiyo hii imethibiti funga, kwamba funga imethibiti katika taratibu hizi mbili. Tunaelewana eh? Sasa sisi tumezoea akifa mtu twamfungia, twakosea, kwa sababu unaingia kwenye kumtekelezea nini? Kwenye kiwiliwili, wakati ibada ya kiwiliwili vipi? Haina unaibu. Ina maana yeye yule aliyekuwa kashindwa kufanya vile, kinachotakiwa wewe kisheria ufanyeje? Uingie kwenye ibada ya mali, manake umlipie fidia, si kumlipia funga. Tambua, si ziko hadithi Mtume kasema man mata wa alaihi siyamu sama anhu waliyu, ndiyo hadithi sahihi, lakini hadithi hii inazungumzia funga ya nadhiri. Funga ya nini? Ya nadhiri. Yani kama mtu aliyeka nadhiri ya kufunga akafa hakutekeleza nadhiri, nadhiri haina option. Tupo eh? Inabidi lazima ufanyeje? Umfungie, kwa sababu nadhiri atakayotekelezwa vile vile, haijathibiti upande mwingine. Lakini funga ya siamu ya Ramadhani imethibiti katika hali mbili, na kuna hadithi kabisa sahihi kabisa inazungumza kwamba zile hadithi zote zilizozungumzia kulipiwa mtu anye kudaiwa, basi zinazungumzia funga ya nadhiri, si funga ya siamu ya Ramadhani. Ramadhani mtu aliyekuwa hakufunga kwa sababu za msingi kafa, analipiwa upande wa nini? Fidia, si ukulipiwa upande wa siamu. Nimesema hili geni hili. Akishakufa mtu twaitana twakaa shura, ehe, mzee anadaiwa funga mwezi mzima, shekhe, tuko watoto watatu, utachukua 10 na we 10, mimi sichukui hata moja. Anachotakiwa kufanyeje? Ni kulipiwa fidia. Tupo Sheikh Salum? Swali lako zuri, kwa sababu limelitaleta mshangao kubwa, kwa sababu watu hawajalisikia hili. Wanavyojua asilimia kubwa ni kufungiana tu, ndio tulivyozoea hivyo. Lakini kwa mujibu wa hadithi zile zinazozungumzia mtu akifa ana deni alipiwe funga, ni funga za nadhiri, si funga ya Ramadhani. Funga ya Ramadhani hadithi sasa imekuja kwamba analipiwa nini? Fidia, si kulipiwa funga. Na kutokana na kipenge nini ufafanuzi ufafanua, utaona kwamba kweli wapi inaingia, kwamba wewe ukaingia kwenye kutekeleza ibada ya kiwiliwili, wamtekelezea mtu vipi? Umtekelezee kwenye malia ndio inamfaa. Kwa hiyo kanunue pembe shekhe, kama unakula pembe, maana min awsati ma tutimuna ahlikum, iwe ni kile chakula bora katika mnachowalisha watu wengi. Kwa hiyo unakula basmati, inabidi ulishe basmati, usitafuta pembe. Sawa eh? Uwape watu kila siku kibaba kimoja. Wallahu aalam. Tumefahamiana nafikiri. Naam, kuna jengine? Naam shekhe.
Mahali hii nadhiri, kwani kuna hikima gani hata ikawa ibada ya kimwili itakuwa tu ni ile vile vile?
Nadhiri hikma yake ni kwamba haikuthibiti nadhiri kubadilishwa. Hakuna ithbati ya nadhiri kwamba we labda umeweka nadhiri ufanye kitu fulani halafu chaweza geuzwa kifanyike kitu chingine. Yaani nadhiri ni kitu ambacho mtu anakuwa kajilazimishia. Wanasema Ilzamu shay'i. Unapoweka nadhiri maanake umejilazimisha kitu. Kwa hiyo ni kile kile ulicholazimisha, hakuna mabadiliko. Ukiweka nadhiri mimi nifunge, lazima nifunga, hakuna fidia. Pamoja na kwamba funga yenyewe kama funga ina fidia, si ndio? Lakini funga ya nadhiri haikuja na nini? Fidia. Kwamba labda imekuja kwamba mtu akiweka nadhiri ya funga basi kuna fidia, hakuna fidia. Ni funga ile ile funga. Wala hawezi akasema mtu kwamba sasa mimi niliweka nadhiri ya kufunga, lakini sasa kufunga kidogo shida shida, sasa hivi jua kali, acha nitoe nini? Kibaba tu cha mchele, manake afanye itamu. Hapana, ni lazima afunge. Kwa hiyo inapokuwa hakuwahi kufunga, waliokuja lazima afanyeje? Wamlipie vile vile. Lakini jamani, nadhiri si jambo zuri.